Bila shaka soka hiyo ama ligi kuu ya wanawake tuzamie hasa utathmini ule, ni kwamba kocha Salim Ali na kocha Beldine Odemba walipitia tathmini ambayo iliendeshwa na huyu bwana mtaalamu wa idara ya ufundi kutoka hasa shirikisho la soka duniani FIFA ambaye ni Franz Mogoshua. Hii ni sehemu tu ya mchakato ambao unatumiwa kudhibitisha hasa pale wale makocha ambao wanafunza vilabu mbalimbali duniani katika hasa jitihada hizi za shirikisho la soka duniani FIFA. Wasikize.
We have had a 1 week coach introductory coaching course for our coaches, for the grassroots coaches, and all other coaches who are ready to relearn, because we've been building a curriculum, and at the same time, we are tracking our steps back to, again, football learning. So we've had 5 days of teaching and learning about football. I'm a coach educator, and I was also being assessed by a FIFA expert on technical department. Coach Salim and I have had a long working course since 2023. We've had one on-site course. We've had e-learning and online courses from 2023, and we still have one more to complete, an assessment course to complete.
FIFA have developed what they call a coach development pathway. It has got a number of stages: e-learning, where the affected coach educators learn on their own at their own pace. Then there is on-site, before on-site, I'm sorry, online, where we engage them in discussion of what they learned in the e-learning. Then we have on-site, where we come together to work practically on what we have learned. Now, this is another stage where FIFA sends a mentor to come and work with the coach educators in real life. They are conducting a course. We are observing if they are following the lessons they learned in the e-learning, online and on-site. So this is the reason why I am here. And this is part of the idea by FIFA.
Haya, moja kwa moja tuelekee kule Ulaya, tuangazie tetesi za uhamisho, tuone nani anakwenda wapi, mkwanja ni upi na anatoka klabu gani. Bernardo Silva, huu ni mchezaji wa Manchester City bwana. Kumekuwepo hasa na mazungumzo kutoka kwa kule wakilishi wa kule Saudi Arabia, ikiwemo klabu ya Al Hilal wakimsaka zaidi na wana tumai kwamba baada ya kandarasi yake kutamatika mambo yatakuwa mazuri, lakini hawapo peke yao, manake Benfica yake Jose Mourinho the special one pia ipo mbioni kwa ajili ya kupata sajili yake Bernardo Silva. Tuangazie mchezaji mwingine ambaye yupo mawindoni katika dirisha hili la tetesi za uhamisho, ni huyu mchezaji Richarlison ambaye anachezea klabu ya Tottenham Hotspur. Orlando City ambayo inashiriki ligi kuu ya soka Marekani inamsaka zaidi, na iwapo itapata nguvu ya huyu mtambo ama huu mtambo wa mabao kutokea nchini Brazil, basi watakuwa wameimarisha hasa ngome yao zaidi. Mchezaji mwingine ambaye yupo kwenye hasa tetesi hizi za uhamisho ni Dusan Vlahovic ambaye ni mchezaji wa Juventus. Chelsea wanasaka kuimarisha ngome yao, na nahisi kwamba ni baadhi ya wachezaji ambao wakitua pale kivukoni ama ukipenda Stamford Bridge watawapa zaidi nguvu hawa wana Chelsea bwana. Tottenham pia wapo mbioni kuhakikisha kwamba wanampata, na hii itakuwa hasa pale jeki kubwa kwake kocha hasa Frank wakati anaimarisha ngome yake. Mchezaji mwingine ambaye yupo kwenye hasa tetesi hizi za uhamisho ni Joshua Zirkzee bwana. Huyu ni mchezaji wa Manchester United. West Ham wapo mbioni kuhakikisha kwamba wanapata sajili yake. Sijui kama United watamwachilia ama ni West Ham United watakuwa wanasubiria zaidi kiasi cha kwamba mazungumzo yaendelee. Wa mwisho sijui kama yupo, tumalizie haya maneno, nimpishe mwenzangu Hadia Mwasiwa aendelee na yanayojiri. Kobbie Mainoo bado klabu ya Manchester United, Napoli ambao wamekuwa hasa nguvu kubwa zaidi. Hivi majuzi walimpiga kalamu kocha wao na kumpa wajibu kocha mwingine, na hisi kwamba iwapo watampata Kobbie Mainoo, kijana mdogo, uzoefu wake mkubwa, wanasema mdogo wa umri ila mwingi wa shughuli, na iwapo atatua Napoli aweze kuungana naye bwana, akiwemo Kevin De Bruyne ambaye amekuwa mashine zaidi katika timu hiyo, huenda wakaleta hasa mwamko mpya katika klabu ya Napoli. Hapo ndio mwisho wa Zilizala Viwanjani. Shukrani zaidi kwa kuwa nami tangu mwanzoni hadi tamati. Wote waliofanikisha makala haya akiwemo wewe mtazamaji pale nyumbani, humu ndani kumeongozwa na mtayarishaji kipindi ambaye amekuwa Cynthia Mwangi, lakini pia kule katika kundi la wanamitambo kumeongozwa na mwelekezi wangu ambaye amekuwa Justina Ariri. Mimi naitwa Davis Mberia na kuweka mikononi salama mwake Adia Wasiwa akiongoza jamvi nzima la yanayojiri. Kwa na utazamaji mwema, kwaheri.